Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. This lady, her life is in danger. Huyu mwanadada alikuwa anajisiwa na bosi wake. It started Friday ndio walimhangaisha sana wakampiga, they locked her inside the house. Na tulijaribu, watu wamejaribu kushare hiyo video. The fact that kila mtu amejaribu kwa uwezo wake, tumejaribu kutafuta boss. Tayari namba ya boss hii inaonekana hapo, na nimeweka namba ya director Waridi na Masi, bibi na bwana. Unajua they are assuming because sikuwa nimeshare namba zao, nilikuwa nimeshare namba za wakasi wao. So huyu director Waridi na Masi, mumeona namba zao hapo. Saidia huyu msichana anaitwa Euphemia Deborah Magio, anatoka Busia County. Huyu msichana sasa ile line alikuwa nayo walimnyang'anya ya Saudi. Na nataka kuambia kwa nini nasema maisha yake kwa hatarini. Mulisikia vile alikuwa anapigwa, bosi wake alikuja akasema amekufa, wamempeleka mochari. Ati yeye ndiye alijidunga kisu. Ati wamempeleka mochari, wanaenda kuambia embassy vile mwili itafika nyumbani. Of which is a lie, na msichana mwenyewe kwa live wamemlokia kwa nyumba. Watu wa Kenani Agency, hii Kenani inaitwa Malika Agency Kenya. Lakini wameandika contract yao, wameiandika kama Kenani Agency na Kinani. But inaitwa Malika Agency Kenya ya Waridi na Masi. So ule jamani nilikuwa nimepeana namba yake anaitwa Kevo, ni mfanyikazi, lakini hawa ndio director na co-director. Director ni huyu Waridi, ndio hiyo namba yake hapo, na bado natashia hizo numbers kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hatutakuwa tunaangalia hizi vitu zikifanyika. So it's like wamehongana. Sasa huyu msichana hajasaidika, by the way. Hajasaidika. So Kinani Agency, the Malika Agency wako busy kuambia watu huyu msichana amesaidika. Hajasaidika. Boss ako busy kusema msichana alikufa, atarudi wanapanga kurudisha maiti. Nataka watu wanisikize vizuri, watu msikie vile roho za watu zinauzwa. Hatuendi kunyamaza tukiona vitu kama hizi zikifanyika. You can't fool the whole world. Huwezi sema mtu amekufa, walitumiwa news ati huyu msichana amekufa alijidunga kisu na wao ndio walikuwa wanampiga. Hakuna mahali alijiua. Kumbuka ni mtu huyu mwanaume wa hiyo nyumba alikuwa amemhangaisha kila wakati. Anatangulia kwa kitanda yake anakaa hapo. So amekuwa akimhangaisha siku zote na sasa waliamua kumpiga na bibi yake. Nilishare hii kitu Friday, sijui Malika Agency kwa nini mnaona client wenu akihangaika na mnanyamaza? You are busy lying kwa wale watu wenye mlipeleka ati ameshasaidika. Amesaidika wapi na amelokiwa kwa nyumba? Mko na plan gani? Because boss anataka approve the world kuwa ule msichana ameshakufa. Then kutoka hapo ni biashara gani itaendelea? Nyinyi watu tumeshawajua. Hizi biashara zenye mnafanya na maisha ya watu haziendi ku make sense. Malika Agency, huyu ni client wako. Uko na power ya kuongea na Kinani Agency ya Saudi Arabia, uende huyo msichana achukuliwe arudishwe nyumbani ama achukuliwe arudishwe kwa ofisi. There is no way huyu msichana anaweza kuwa anafungiwa kwa nyumba. Huyu ni mama ya mtu. Huyu ni mama ya mtu, she's somebody's daughter. Sasa mna assume like, sasa mnataka tu assume ni kama ni kuku inachinjwa tu ati alijidunga kisu na msichana ako hai amefungiwa kwa nyumba. Laini yake ya Kenya tu ndio inaingia, unapiga direct. So huyu msichana atasaidika aje Malika Agency? Masi na Waridi, huyu msichana atasaidika aje? Tunataka kujua huyu msichana vile atasaidika. Huyu msichana alihangaishwa sana, amehangaishwa kwa hiyo nyumba ya kutosha mpaka wakati tulijionea pia sisi wenyewe. So saa hizi you are assuming mnataka hiyo kitu ikanyagiliwe tuanze kupokea mwili. Hatutaki kupokea mwili, tunataka mtu mwenye anakuja akitembea, kwa sababu huyu msichana bado yuko hai na amelokiwa kwa room. Kwa nini mnahangaisha watu hivi? Kama unaweza kuwa unaona hii video, tafadhali namba ndizo hizo nimepeana hapo. Jaribu kupigia huyu Masi ama Waridi. Ni Malika Agency Kenya na huyo ni boss wake iko hapo chini, na nitazishare pale kwa Facebook page yangu. Najua wanaweza kutoa TikTok, lakini at least tuone kama tunaweza kuokoa maisha ya huyu msichana. It is becoming worse. Kwa sababu hatuwezi jua ni nini wamempangia. Baada ako hai, kukua nayo ako hai, lakini hajatolewa, amemfungia hapo. Na bosi alisema alishakufa. Malika Agency wanasema wameshamsaidia. So angalia vile watu wanadanganywa. Hakuna, hatutakuwa tuna thrive on fake news za uongo ati oh amesaidika na hajasaidika. This is unacceptable. Huyu msichana na asaidikwe. Malika Agency Kenya, saidia huyu msichana wenu. Mlisikia vile alikuwa anahangaishwa. Sitaki ku play hiyo Hiyo clip tena because inani hurt sana. Wanaume wale mabosses wanafaa kurespect hao wanawake wenye wanafanyia kazi. Hata mtu akiwa maid ni mama ya mtu, anafaa kuheshimika. Na kama unauza mtu unaona anapitia shida na unanyamanza, umerelax pale. Kazi yenu ni kukuja hapa mwanze kusema, "Oh, you are defaming my business, biashara yangu unaharibu." Nyinyi angalieni biashara, lakini muokoe maisha ya clients wenyu. Tumechoka kulia hapo kwa mtandao kwa sababu mama wanahangaika na hamuna huruma.